Watu ambao wampigi makofi, tukiwaambia wewe uongee Kijapani utaweza? Kwa tumpige makofi, amefanya kazi kubwa sana. You don't know how many times he has been practicing to speak that sentence. And if you think it's a joke, let us welcome you to speak Japanese. That's where you understand. So, Mr. Hashimoto, we really appreciate for your sentiments as well. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningeomba kabla hujafika hapa mbele au kukaribishwa hapa mbele, tunao watiania jimbo la Mufindi Kusini pamoja na Chalinze, lakini wamepewa dhamana katika miundombinu, lakini mwingine amepewa dhamana katika ajira, kazi, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ningeomba kwa kuanza nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri wa miundombinu au wa usafirishaji, Mheshimiwa David Kihenzile aweze kutoa salamu japo kwa dakika 2, alafu pia Mheshimiwa Ridhiwani atafuata. Mpigeni makofi jamani, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Daktari Suleiman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Kayango Edward Mpogolo, Mkuu wa Wilaya ya Ilala, ambaye anamwakilisha mkuu wetu wa mkoa. Bi Fatuma Mabruk Hamis, Katibu Wizara ya Viwanda na Biashara na Maendeleo ya Biashara kule Zanzibar. Ndugu yangu John Butere ambaye ni Deputy Resident Coordinator wa UNDP hapa kwetu. Ndugu yetu Hashimoto, Head of Cooperation, Ubalozi wa Japan. Mr. Lawrence Anselmot ambaye anatokea UNIDO, lakini viongozi wa sekta binafsi mlioko hapa, mliotambulishwa na ambao mkupata fursa ya kutambulishwa, wadau kutoka taasisi za kiraia, watoa mada pamoja na panelists ambao tumeona hapa, watendaji mbalimbali wa serikali ambao sikuweza kuwatambua, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa dakika 2. Kwa hali ya kawaida dakika 2 ngumu sana, lakini kwa sababu hakuna wajumbe hapa kama alivyosema MC, nadhani zitanitosha. La kwanza nitoe salamu kwa niaba ya waziri wetu wa uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, ambaye mimi niko kwa niaba yake namsaidia, na kwa niaba ya sekta yetu ya uchukuzi tunawapongeza sana Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Waziri na timu yako kwa jinsi mnavyosukuma ajenda hii kubwa na muhimu ambayo ni mkakati wa utekelezaji wa AfCFTA. Na mimi nilipata bahati mwaka 2021 nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge. Kwa hiyo wakati tarehe 9 inawasilishwa bungeni, nilitoa maoni kwa niaba ya kamati na kulishawishi bunge umuhimu wa kuona jambo hili kwa ukubwa zaidi. Lakini sote tunafahamu umuhimu wa eneo huru la biashara, potential yake kama ilivyosemwa tangu isainiwe karibu na nchi 55 ikiwa na cover takriban wa Afrika 1.5 billion na potential zaidi ya dola bilioni 2.9. Kwa hiyo kwa umuhimu wake ndio maana tunamuona rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani kwa haraka haraka alianza kufanya maendeleo mbalimbali ambayo sekta mtaelezea kwa kina zaidi. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ambaye ni mwenyeji wetu, sisi kama sekta ya uchukuzi tunatambua umuhimu na unyeti wa biashara katika Afrika, na kimsingi tukiwa watekelezaji wa maono wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametambua kwamba sekta ya uchukuzi ndio mishipa ya uchumi wa taifa letu pamoja na kuunganisha bara letu. Yako mambo mengi ambayo yamefanyika ikiwa ni kutambua na kuzingatia jambo hili. Niruhusu nitaje machache na kwa ufupi sana. Uanzishwaji wa ujenzi wa reli ya kisasa inayotoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma, pamoja na kusaini mkataba mwingine kutoka Uvinza kwenda mpaka Burundi, ambapo takriban kilomita 2300 zinajengwa Na zaidi ya dola bilioni 10 zimekuwa committed, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa ndo nchi kubwa au nchi ya tano duniani inayotekeleza mradi mkubwa wa namna hii, na ikiwa ya kwanza Afrika, ni sehemu mojawapo ya namna ya kuunganisha biashara katika ukanda wetu wa Afrika. Na sote tunakubali katika nchi 54 zilizoko barani Afrika, takriban nchi 15 ni nchi ambazo hazina bahari moja kwa moja, na karibu nchi 8 katika hizo zinamtegemea Tanzania ili aweze kuzilisha. Kwa hiyo SGR hii inayojengwa, reli ya kisasa, maana yake ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha bara letu kwa namna hiyo. Na tutumie nafasi hii pia kupongeza serikali yetu kwa utekelezaji. Nyote ni mashahidi na mnanufaika moja kwa moja na usafiri hii mzuri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na vipande vingine vinaendelea. Tujipongeze sana Watanzania, tupongeze viongozi wetu. Lakini ili kuunganisha bara letu la Afrika, serikali pia inaendelea kufanya mambo mengine ikiwa ni pamoja na ujenzi wa meli. Takribani ukitazama upande wa Ziwa Tanganyika linaunganisha nchi ya Burundi, nchi ya Zambia pamoja nchi ya Kongo. Hivi ninavyozungumza, serikali imekwisha saini mkataba wa kujenga kiwanda kikubwa cha meli ambacho hakijawahi kutokea. Lakini pili, inajenga meli kubwa kuliko meli zote zilizowahi kutokea ya tani 3500 pamoja na maboresho mbalimbali. Lengo ni kuunganisha sasa wafanyabiashara wakitaka kupeleka bidhaa zao Kongo, Burundi na maeneo mengine waweze kufika kirahisi. Lakini ukiwa kwenye ziwa letu la Victoria, kazi kubwa pia itafanyika ya ujenzi wa meli. Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu iko zaidi ya 98%, ambayo pia inaunganisha nchi yetu na sehemu ya Kisumu Kenya, inaunganisha nchi yetu pamoja na wenzetu wa Uganda, ambao bidhaa hizo zitakwenda Uganda, zitakwenda mpaka Sudan. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi namna gani serikali ilivyo serious katika kuona wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara katika ukanda wetu kwa namna ambayo ni nyepesi zaidi. Ujenzi wa viwanja mbalimbali vya ndege vinavyoendelea nchini, siwezi kuanza kutaja, lakini karibu viwanja vyote vinafanya maboresho katika nchi yetu na takriban trilioni 1 imeelekezwa kwenye eneo hilo. Ununuzi wa ndege mbalimbali ambao serikali nyote mnakumbuka mwaka 2016 tulikuwa na ndege moja. Hivi ninavyozungumza tumefika ndege 16. Ndege hizo sasa zinakwenda karibu mikoa yote yenye viwanja nchini, inakwenda kwenye masoko mbalimbali ya kikanda, inakwenda Kinshasa, inakwenda Zambia, inakwenda Zimbabwe na maeneo mengine. Hii yote inawarahisishia ndugu zangu waliokuwa wanazungumza pale. Sasa kutoka hapa akitaka kwenda kwenye nchi ataka kwenda, inakuwa kazi nyepesi zaidi. Aidha, kabla sijamaliza na kuhitimisha maelezo yangu mafupi, ni maboresho mbalimbali kwenye sekta ya bandari. Kama nilivyosema pale awali, potential kubwa tulionayo inahitaji Watanzania tutambue Mungu ametupatia nini. Na serikali kwa kutambua hilo imefanya mambo mengi. La kwanza, tumeshaanza kuboresha bandari zetu. Bandari ya Mtwara ilishaboreshwa kwa zaidi ya bilioni 157. Na sasa tunajenga bandari nyingine ambayo itakuwa inabeba bidhaa chafu peke yake. Bandari hiyo ya Mtwara inakwenda sambamba na uboreshaji wa bandari ya Tanga ambapo takriban bilioni 429 zimeelekezwa. Lakini kama haitoshi, kwenye upande wa maziwa makuu, upande wa baharini, upande wa maziwa makuu, Mheshimiwa Waziri, inajengwa bandari kubwa Mbamba Bay kule Ziwa Nyasa, inajengwa bandari pale Mwanza, inajengwa Kemondo, inajengwa Bukoba. Zote hizi ni kurahisisha usafirishaji. Kwa mfano katika bahari yetu kuu, ina maana unaweza ukatoa bidhaa zako hapa ukapeleka kwenye visiwa vya Madagascar, ukapelekwa Seychelles, ukapeleka na maeneo mengine. Hivyo bado fursa hizi zilikuwepo, lakini usingeweza kufikisha bidhaa zako kama hakuna hiyo. Matokeo yake ni nini? Biashara imeendelea kukua zaidi. Mizigo iliyokuwepo iliyokuwa inahudumiwa na bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari zingine, mwaka 2021 kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi ilikuwa ni metric tons milioni 5.600,000. Leo ninavyozungumza, ndani ya miaka mitatu tu imefika metric tons, yani tani milioni 9.100,000. Lakini potential iliyopo, tunaambiwa kuna biashara ya kupeleka mzigo zaidi ya tani milioni 9, milioni 30. Maana yake fursa bado ni kubwa. Ombi sisi kama sekta ya uchukuzi ambao tunaomba Watanzania Kwanza ni kujua na kupata uelewa wa kina kuhusiana na hiki ambacho mkakati ambao wenzetu leo wameamua kuulaunch. Pamoja na kuwapongeza, tuendelee kupata maarifa zaidi, kujua fursa zilizopo, lakini pili tuchangamkie na tuwekeze zaidi. Tununue meli, tununue ndege pamoja na vitu facilities zingine ili tuweze kunufaika na fursa hizi. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante sana. Makofi mengi tafadhali kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi. Na nafikiri mmeelewa kwa nini sasa ilikuwa ni muhimu atusalimie. Mheshimiwa Jafo, tunashukuru sana kwa hekima zako. Sasa naomba niweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri kutoka Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, kumradhi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, ili aweze naye kuja kutoa salamu zake fupi. Mheshimiwa, karibu sana tafadhali. Karibu sana. Asante. Mkaribisha moja kwa moja mheshimiwa, lakini nitakuja kukunong'oneza.
Mheshimiwa Waziri Comrade Dr. Suleiman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi aliyemaliza kuzungumza hapa hivi punde, natambua uwepo wako wewe kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, lakini pia waandishi habari mko wengi hapa mbele. Anakubali. Waandishi habari wako wengi, hata watu wengine siwaoni bwana. Unajua inapendeza ukiwa unaongea na watu unawaona. Bwana Jafo, hongera kwa kuleta waandishi habari wengi, lakini pia una block our view. Mheshimiwa sana Edward Mpogolo, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Bi Fatuma Mabruk Khamis, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar, kwa niaba ya makatibu wakuu wote, ndugu John Lutere, Deputy Residence Representative wa UNDP Tanzania, Mr. Hashimoto, Head of Corporations, Embassy of Japan. Nafikiri nimetamka vizuri. Au you don't understand more Swahili from what you have said in before. Miss Lawrence Ansemet, is that correct pronouncement of the name? It's perfect, eh? Thank you very much. UNIDO representative, na viongozi wa sekta za binafsi na sekta za umma, wadau toka asasi za kiraia, watoa mada wetu, panelists, mabibi na mabwana, waandishi toka vyombo vyote vya habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, mimi nimepewa na mimi nafasi ya dakika 2, lakini naomba kidogo unipe muda kwa sababu haya mambo yote tunayozungumza mwisho wa siku lazima yatafsiri ajira na ni lazima tafsiri tunawawezeshaje vijana. Sasa ukizungumza dakika 2 hapa, kwa kweli nitakuwa siwafanyii haki vijana wenzangu, na hili ni jambo kubwa sana na sio jambo dogo dogo. Na wanatakiwa kusikia kutoka kwenye maelezo hasa mazuri aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri Kihenzile juu ya ule mnyororo mzima wa thamani unaotengenezwa ukianzia kwenye meli, barabara, kufungua mipaka. Yote hayo ukiyazungumza kwa pamoja, nadhani mnaweza kuelewa kwamba wanaoweza kuspeed up hizo process ni vijana. Ukimchukua mzee kama baba yangu mimi Bwana Jakaya Kikwete aje kufanya yale ambayo Kihenzile ameyasema hapa, sidhani kama nchi hii itaendelea inavyotaka kwenda. Lakini sisi na kina Kihenzile ambao bado tuna energy ya kutosha tunayaweza kuyafanya haya. Kwa hiyo kwa kweli nataka niseme tu kwamba haya mambo lazima kidogo, Mheshimiwa Waziri, univumilie japo kwa dakika 2-3 niyaseme kidogo. Nisiposema nitakuwa sijatenda haki. Lakini kabla sijaanza kusema,
Alafu pia itifaki ya mwanzo itabaki. Katibu mkuu atakuja kumkaribisha mheshimiwa.
Lakini kabla sijaanza kusema, nadhani na mimi nipaze sauti kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu katujalia afya na pumzi, na ndio maana leo tumesimama hapa na manake huko msemo wa Waswahili wanasema, aliwahi kusema mzee wangu mzee Makamba kwamba kushukuru ni kuomba tena. Kwa mimi na mimi nataka nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa pumzi na afya, lakini pia namuomba tena aendelee kunijalia pumzi na afya. Maana akitujalia hivi ndio tunaweza tukaenda hata Chalinze kwetu tukasema maneno. Bila pumzi na afya mambo yanakuwa magumu sana. Lakini pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, nataka pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Maana pamoja na kwamba tumeambiwa kwamba tarehe ngapi mwisho? Tarehe 3. Lakini sisi wengine wizara zetu zipo tu. Hilo nataka nitoe taarifa hapa ili wapate kufahamu, maana wasije kutuona kwenye majukwaa wakasema sasa huyu mbona anajitambulisha kama waziri au anatambuliwa kama waziri wakati hapo mimi nina mwenge wa uhuru. Ule mwenge wa uhuru, ule mwenge wa uhuru na uzima tarehe 14 Oktoba. Tarehe 14 Oktoba uchaguzi bado. Sasa kwa mujibu wa protocol ya mwenge wa uhuru, anayeingiza mwenge wa uhuru uwanjani ni waziri anayesimamia masuala hayo. Kwa hiyo maana yake nataka mjue tu kwamba mimi bado nipo. Kwa hiyo mimi nakaa nikiwa na adabu zote huku nikimwomba sana Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na huruma nami. Kwa hiyo ndio maana naendelea kumshukuru hapa. Naendelea kumshukuru huku nikimwombea tena kwamba aendelee kuniamini. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nataka pia nitumie nafasi hii kama ilivyoweza ndugu MC kuwashukuru sana wanachalinze. Maana pia wanachalinze waweza, unajua wakati mwingine mambo haya waweza kukuona kwenye TV wakasema huyu jamaa yani tu katika uchaguzi yeye anafanya mikutano tu huko Dar es Salaam. Hana adabu, ngoja tumhukumu. Nataka niwaambie wanachalinze kwamba haya ni majukumu ambayo pia waliyaomba na tunaendelea kuyatekeleza. Mheshimiwa sana Waziri, mchana wa leo pamoja na maelezo mazuri yaliyotolewa na wanapanelisti, nataka nieleze kwamba msingi mkubwa wa sisi wengine kuwepo hapa, nadhani tunazungumzia research iliyofanywa vizuri na wenzetu wa NBS inayoanzia kwenye tafsiri ya nguvu kazi ya Tanzania. Na hili nadhani ndilo ambalo hata panelist wetu katika topic zote mbili wamelizungumza sana. Kwetu sisi kama wizara inayosimamia vijana na ajira tunaguswa sana na eneo hili, na ndio maana nasema kwamba nitaomba kidogo muda wako Mheshimiwa Waziri ili tuliweke vizuri, kwa sababu wanaweza wakatoka wasielewe pia wakafikiri kwamba tuko hapo kwa sababu ya kwamba tunasimamia vijana, lakini vijana tunawazungumza katika minadhimu ya discussion ya leo ni nguvu kazi ya taifa, ambayo hiko ndio kipengele kimuhimu sana ambacho ndio tuelewe kwamba katika research kwa mfano au ile ilofanyika na wenzetu wa NBS inaonyesha kwamba Tanzania kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2021 22 inaonyesha kwamba Tanzania kwa idadi tulionayo watu takriban milioni 25.8 ni nguvu kazi ya taifa. Nao tuzungumzie vijana, tunazungumzia jumla yetu wote wa Tanzania. Lakini katika hilo grupu hilo watu milioni 14 ni vijana ambao sawasawa na nguvu kazi hiyo, katika nguvu kazi au wanakadiriwa kufika asilimia 55.6. Na ndio maana mwanzo nilizungumza kwamba tunapozungumza haya masuala ya implementation strategy ya eneo huru la biashara Afrika, manake hawa ndio walengwa wetu wakubwa sana. Na ndio maana nataka kushukuru tena Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako na kuamua kwamba katika discussion ya leo na sisi pia tuwepo. Sisi tunakushukuru kwa sababu wewe unaishi katika maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake. Huwezi kutekeleza majukumu haya bila ya kualika wanaohusika na vijana. Lakini pamoja na hilo, kundi hili la vijana linazo changamoto kubwa ambazo zinakabiliana nazo. Nashukuru katika discussion, hasa katika panel ile ya kwanza, yako maneno ya msingi yamezungumzwa ambayo mimi kama waziri wa vijana nataka niwashukuru sana kwa kuyaeleza. Lakini pia yako maeneo ambayo nadhani Mheshimiwa Waziri yanataka tu tufahamishane vizuri. Kwa mfano, Liko neno moja ambalo limezungumzwa na mwenzetu mmoja ambaye alieleza kwamba anafanya kazi Nigeria, fedha zinalipwa Japani. Nadhani sisi wengine tumesoma soma kidogo katika group la wasomi, na mimi nimo. Maana mimi wakili msomi. Kwa hiyo kama wakili msomi na mimi nimo. Kuna faculty moja au one of the line ya professionals inaitwa project financing. Kwenye project financing viko vitu ambavyo lazima tuelewe vizuri. Mimi ni Mtanzania, naweza kwenda kusajili kampuni yangu Dubai, alafu nikachukua makao ya mawe haya ya Tanzania yakauzwa kwenye kampuni ya Japan ya Dubai, lakini eneo ambalo nitakiwa iende kamwagwe mzigo hapa ni Russia. Si umeelewa vizuri? Kwa maana wewe Mtanzania unaingia mkataba na kampuni ya Dubai, lakini sehemu ya kumwagia mzigo iko wapi? Russia. Sasa hizi ni arrangements tu. La msingi zaidi ambalo nataka niwaambie wenzangu, mimi sio waziri wa biashara, lakini kwa kuwa tunaelewa masuala ya biashara, la msingi zaidi, fanyeni mazungumzo mazuri ya mijadala ya kibiashara ili msije kuingia kwenye mtihani wa kupunjwa au kudhulumiwa. Si mnaelewa vizuri? Maana mwisho wa siku unaweza kuja hapa kwa waziri hapa ukamlalamikia, lakini kumbuka kwamba unaifanya biashara ni wewe, na wewe ndio unayesafirisha mizigo, na wewe ndio unayelipwa. Sasa utamlalamikia tu waziri kwamba bwana waziri, mimi sijalipwa, na hiki natakiwa nilipwe, lakini hizi ni arrangement ambayo dunia leo inaishi. Na ndio maana kuna zile zinaitwa offshore accounts arrangements. Nadhani mnafahamu wengi. Japo kwamba wakati mwingine ukiwa na offshore account arrangement, kwa sababu ya kutofahamu vizuri hizo arrangements za kibiashara, unaonekana kama mwizi mwizi. Leo hii unaweza kama Mtanzania ukawa na kampuni yako umesajili Mauritius. Wala sio dhambi. Sasa ukimwambia mtu lipa fedha Mauritius, anauliza kwa nini nilipe Mauritius, kwa nini silipe NBC benki? Arrangement haziko namna hiyo. Na biashara ni huru. Na sisi tushakubaliana, moja practice ambayo sisi wa Tanzania ni members ni kwenye swala zima la free trade arrangements. Na ndio tunapokuja kwenye swala la hizi arrangements za Afrika. Kwa hiyo nataka nikutoeni wasiwasi, msingi mkubwa, jadilini sana. Hakikisheni haki yenu inapatikana. Na ndio maana wenzetu wana arrangement hata kwamba bwana, unataka tukulipe kwa nini? Unataka tukulipe kwa dola, unataka tukulipe kwa shilingi, unataka tukulipe kwa dirham. Sasa wewe mwenyewe unatakiwa uangalie tu. Ukiingia kwenye mkenge kwamba bwana hela itoke Dubai ije Tanzania katika mfumo wa shilingi, ndio ujue kabla kuna kitu utapunjwa. Ukitaka itoke kwenye dirham iende kwenye dola, kuna kitu utapunjwa au utapata. Sasa haya yote ni mawazo tu ambayo mimi nataka ni share na nyinyi wenzangu katika maana kubwa ya kwamba lazima mjadili, lazima muone mnafanyaje kuweka mazingira yenu mazuri. Mheshimiwa Waziri, nisije nikatoka kwenye mstari. Kubwa zaidi nachotaka kumzinga kwa niaba ya wizara ni kwamba haya yote tuliyojadili kwa namna moja nyingine yana mahusiano makubwa sana ya kisera, lakini pia kwa namna moja nyingine yanakwenda kuadresi ishu kubwa ya ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Mimi nataka nikupongezeni nyinyi pamoja na timu yako nzima ambayo mmefanya jambo hili, kwa sababu jambo hili kwa namna moja nyingine linakwenda kuadresi ishu ya tatizo la ukosefu wa ajira. Sisi kwetu mambo yote yakifanikiwa haya, sisi kama wizara tunaosimamia ajira, kwa kweli kwetu sisi inakuwa ni furaha na vicheko vingi. Na mimi manake nawatakia kila laheri mnaokwenda kufanya implementation hii, na niwaombe tu kwamba tunapokwenda kujadili jambo hili, basi msingi mkubwa tuweke katika kutengeneza mazingira bora ya kiuchumi, lakini pia mazingira wezeshi ya kibiashara lazima iwe msingi wetu, na pia tuweke iweze kuonyesha mifano mizuri ya kuweza kutoa ajira. Na jambo muhimu kuliko lote, Mheshimiwa Waziri, tuombe kwamba katika mnapoangalia jambo hili hasa kwa upande wa wataalamu, msingi mkubwa uwe ni utoaji wa elimu. Tumeona na mtakubaliana na mimi wenzangu kwamba katika utekelezaji wa makubaliano kama haya, hata ukitoka nje ya mlango huu, Mheshimiwa Waziri, sio vijana wote wanajua maana ya hii tunazungumzia ya African Free Trade Areas. Yaani huenda humu ndani wengine ndio mara ya kwanza kwanza tunasikia jambo hili. Na hata wengine huenda humu ndani wakitoka wasielewe nini tulichojadili. Kwa sababu hili jambo linataka sana elimu. Wako watu wengi wanatengeneza mambo. Wako watu wanatengeneza bidhaa nzuri, lakini ukimuuliza yule mlimaji mananasi pale kiwango wa kwangu, anachofikiria mananasi yake achukue apeleke barabarani Mchalinze pale, Wapita njia wakina Jafo wanapokwenda Kisarawe wanunue waende wakale. Hana fikra za kwamba naweza nikachukua nanasi langu Kiwangwa nikaenda kuliuza Nigeria. Hiyo fikra haipo. Lakini tukiweza kuwa empower vijana hawa kwa elimu zaidi, wakaelewa kwamba soko sio Jafo na wenzake wakina Kihenzile wanapokwenda kwao Iringa ndio watanunua mananasi, lakini naweza nikauza nanasi langu Nigeria, naweza nikauza nanasi langu Rwanda, naweza nikauza nanasi langu DRC. Then vijana hawa wa Kitanzania watabadilika na kuanza kwa. Ziko baadhi ya nchi even kitu kidogo ambacho unaweza kusimulia kwamba ni kitu kidogo sana, fikra yao ni kukiuza nje. Labda niseme mfano mmoja, juzi mimi nilikuwa China. China wana vidoli vile vidoli vya fluffy fluffy vile midoli vile vinaitwa vidoli eh? Zile teddy bears wale wa midoli wale. Wanatengeneza focus yao sio soko la ndani, focus ni soko la wapi? La nje. Sasa unaweza ukaona kwamba even hata watu walivyokaa hapa, watu wanafikiria nini? Maana kunaweza kufika sehemu hapa tukazungumza, mwisho wa siku hapa Ridhiwani akitoka hapa anaenda anatengeneza makopa yake pale kwa wale watu wa Lindi mnajua makopa eh? Au hamjui? Basi makopa unatengeneza, ukibaza makopa unachofikiria wewe ni kumuuzia mpogolo wa Ilala. Lakini lazima tutoe elimu, watu waanze kufanya focus ya kuuza vitu Afrika, na ndipo hapo tutafanikiwa, kwa sababu nchi yetu kwa ukubwa wake ina product nyingi sana, product ambazo ninaamini kabisa kwamba zikiwekewa vizuri zinaweza kwenda kufikisha sehemu nzuri, na kwa kufanya biashara, manake nchi yetu itapata kodi, itapata manufaa makubwa, na kwa kweli tutaweza kufanikiwa katika mengi ambayo tunayataka. Mheshimiwa Waziri, ninapokwenda kumalizia hotuba yangu, napenda kwa mara nyingine tena kuwashukuru wadau wote kwa kushiriki tukio hili la kihistoria. Serikali ina matarajio makubwa kutoka kwenu katika utekelezaji wa mkakati huu ambao umezingatia hususa maudhui ya dira yetu ya taifa ya mwaka 2050. Tunataraji kuona matokeo chanya katika kukuza ajira, maendeleo ya viwanda na uchumi wa nchi yetu kupitia ushirikiano wa haki wa soko la Afrika na hatimaye kutekeleza kwa vitendo dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuza maendeleo ya kiuchumi, kijamii kwa ustawi wa maisha ya Tanzania na kufikia malengo endelevu. Mheshimiwa Waziri na wote mnaonisikiliza, naomba nimalize kwa kuwashukuru tena na kuwatolea salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumpe makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri. Asante sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa heshima na taadhima niweze kumkaribisha Katibu Mkuu dada yetu Fatma aweze kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wageni waalikwa, nipo hapa kwa mara ya pili, sikutoa speech, lakini kama alivyotangulia kusema MC, kazi yangu niliyopewa ni kumkaribisha mgeni wetu rasmi kuweza kufika hapa na kutupa nasaha zake na hotuba yake. Na sie kama watendaji wako Mheshimiwa Waziri, tupo hapa pia tayari kupokea maelekezo utakayoyatoa kwenye hotuba yako. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana ndugu zangu, naomba tukae. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, unaoshughulika na masuala ya kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi. Lakini naomba nitambue uwepo wa dadangu Bi Fatma Mabruk Hamis, katibu mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Lakini naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu mimi Bwana Edward Mpogolo, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, lakini hapa leo akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na ishara Mwenyezi Mungu akuwezeshe huo uwakilishi siku uwe kamili kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu John kutoka NDP. Nikushukuru sana sana, na kile Kiswahili chako cha kuungaunga leo kimenyoka vizuri sana, nikushukuru sana sana. Lakini naomba nitambue uwepo wa Hashimoto kutoka ubalozi wa Japan ambao ni wadau wetu wakubwa sana katika mustakabali wa maendeleo katika nchi yetu. Akibi Lawrence kutoka UNIDO, thank you very much. Huyu mama anapambana sana, ndio mwakilishi hapa UNIDO, hakika anafanya kazi kubwa sana. Naomba nitambue uwepo wa naibu katibu wakuu, naomba msimame wote jamani. Ndugu yangu mimi yuko hapa, yes, pata upako na ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Huyu bwana tumehangaika wote kule mazingira, baadaye akachomoka akaenda tena kilimo akachomoka tena. Mungu akubariki sana bwana, sana sana. Na mwakilishi wa katibu mkuu kule Wizara ya Kazi, nikushukuru sana dadangu. Umemsindikiza Ridhiwani hapa, wizara imekaa vizuri sana sana sana. Wote mlikuwa humu ndani, nimemuona ndugu yangu pale, niwashukuru sana. Lakini wakuu wa taasisi wote wa Tanzania bara na Zanzibar wote nimewaona humu ndani. Sitaki kuzitaja taasisi zenu kwa sababu wote mko humu ndani, nitakuwa nimefanya jambo sio sahihi nikamtaja yule wa BRELA ya Isa hapo, wengine nikawapotezea. Sio maana kwamba nimekutaja tayari. Naomba niwashukuru sana sana sana. Lakini viongozi mbalimbali mliokuwa humu ndani, wanahabari wetu ambao hakika mnafanya kazi kubwa sana ya kutujuza mambo mbalimbali yanayoendelea katika taifa letu hili la Tanzania. Maya yupo? Ndugu yangu Tembele namuona hapa. Nikushukuru sana, nilikuwa nakuona na miwani pale. Nikasema hivi uchaguzi ushafanyika au bado? Nikushukuru sana ndugu yangu Tembele. Yes. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye siku hii ya leo anatutengenezea historia nyingine kubwa katika jambo kubwa la uzinduzi wa mkakati wetu wa utekelezaji wa swala zima la mkataba wetu wa soko huru barani Afrika. Mungu ametuwezesha leo tumekutana, na hakika ni washukuru wote na ninyi ambao tumepata kibali cha Mwenyezi Mungu. Naomba kuchukua fursa hii nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake katika taifa letu hili. Taifa liko mikono salama, mama apumziki na kazi inaendelea. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nami nimshukuru tena kwa kuendelea kunipa kibali nikiendelea kumsaidia katika kipande hichi cha viwanda na biashara. Hakika malezi yake yamekuwa mazuri, na hasa katika hili jambo tunaolifanya hili leo la uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika. Naomba niwapongeze ninyi wote mliohudhuria mkutano huu wetu wa leo. Tunatengeneza historia kubwa ya uzinduzi wa mkakati huu kwa mara ya kwanza katika taifa letu hili, ambao ni jambo kubwa sana sana katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu hili. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, bara la Afrika hivi sasa kwa takwimu zilizozungumzwa hapa na waongeaji mbalimbali, idadi ya watu takribani ni watu bilioni 1.4. Idadi hii ni idadi muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya watu wa bara la Afrika na nchi zetu zote zaidi ya 54 zilizokubali kusaini mkataba huu. Idadi hii ya watu manake inaonyesha utajiri, inaonyesha uchumi, inaonyesha maendeleo katika bara letu la Afrika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeridhia mkataba huu. Lakini hivyo tunakumbuka kwamba mwezi Septemba mwaka 2021 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliweza kuridhia swala zima la utekelezaji wa mkataba wa soko huru barani Afrika. Lakini mkataba huu unatupa maelekezo ya kwamba kila nchi mwanachama iwe na mkakati wa utekelezaji wa mpango huu ambao muhimu sana katika bara letu la Afrika. Niwashukuru wadau wote na hasa wataalamu wetu waliofanya kazi kubwa sana ya kuchagiza, wale wa serikali na sekta binafsi, ya kuona kwamba sasa twende na mkakati huu ambao muhimu, ambao leo hii tunatengeneza historia katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru katibu mkuu wangu Dr. Ashiri Abdallah pamoja na dadake Bi Fatma Mabruk Hamis, wakiwa viongozi waongozaji katika swala hili la technical team la kuhakikisha kwamba leo hii tunafanya jambo hili kubwa sana kwa niaba ya Watanzania wote. Niwashukuru watendaji wetu wa wizara zetu, lakini sekta binafsi. Na hapa naomba nimshukuru sana ndugu yangu Kweka vile vile. Kweka, uko wapi Daktari Kweka? Nikushukuru sana kwa kuongoza timu ile ya wataalamu ambayo imesaidia sana. Na hapa with special recognition naomba nimtambue ndugu yangu Baraka kutoka mipango. Yule jamani, kuna watu ambao duniani wapo lakini hawaonekani kama wapo. Baraka ni watu wachache sana wanaomfahamu Baraka, lakini katika encyclopedia za kimaendeleo za mikakati mbalimbali ya kiuchumi, Baraka ni miongoni mwa Watanzania hao wazalendo. Tunapozungumza blueprint ya nchi yetu, katika watu wenye input kubwa sana, Baraka ikiwemo. Nilitaka hapa leo nikuzungumze. Wazaramo wanasema kuna lugha moja inasema kanoga afire. Yaani mtu anakuwa mzuri siku amefariki, ametoka duniani. Nyimbo nzuri watu watatunga, wataimba, na mashada maua yataandikwa jina I love you, I miss you, yatawekwa katika makaburi yao, lakini yanafanyika hivyo pasi na wao kujua na pasi na wao kusikia. Tunapasa watu ambao wengine wanajitoa katika vipande vyao vya majukumu tufanye special recognition. Baraka ndugu zangu, hongera sana sana sana. Nimemsifia makusudi, naye mwenyewe hajui kama mimi namfahamu. Mimi namfahamu vizuri sana. Ndugu yangu Baraka, Mungu akutunze, akuhifadhi sana katika kazi zako. Nilitaka huyo kama reference point kwa wengine wote, timu hii mliofanya kazi kubwa au mnaendelea kufanya kazi kubwa ya mipango, mikakati ya kimaendeleo katika bara letu, lakini hasa hususani katika nchi yetu. Nipende kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo Japan, balozi wa Japan leo hapa mkiwakilisha ndugu yangu Hashimoto, na tukushukuru, thank you for very nice presentation here ambayo umetusaidia sana katika kuhakikisha tunafanikiwa hili. Lakini UNDP kama sponsor, stakeholders na kila kitu wamefanya kazi kubwa sana, ambao tunasema kwamba tumepata faraja kubwa sana, nchi yetu inasonga mbele. Katika hili tunaona safari yetu ya kimaendeleo. Hapa tumemsikia Happiness na wenzake walipokuwa waketi katika panel discussion ya mafanikio makubwa ya safari yetu ya ujenzi wa uchumi kwa kutoa minyororo ya mipaka na mambo mengine katika bara la Afrika. Nchi yetu miongoni mwa nchi zingine ambazo sasa zimekuwa zimeongozwa miongoni mwa zile nchi 8 zilizokuwa katika under guided trade guided initiative ambao tulianza kutekeleza katika maeneo mbalimbali na mafanikio yake yamekuwa makubwa sana. Tumeambiwa ilipofika Juni 2025 matokeo yamekuwa makubwa sana katika utendaji wa biashara. Makampuni zaidi ya 43 yameweza kushiriki. Kampuni mojawapo, kampuni ya dadangu Happiness na wenzake ambao mko humu ndani. Ni safari nzuri na ni safari kubwa ni kuleta matumaini makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeweza kutrade katika nchi zaidi ya 18 barani Afrika, ambapo mwanzo tulijifunga, tulikuwa hatuna uwezo wa kupata fursa ya kufanya hii biashara. Kupitia mkataba huu sasa watu wetu wa Kitanzania, makampuni yaliyofanya uwekezaji hapa nchini mwetu yameweza kupata fursa kubwa ya kufanya biashara katika nchi mbalimbali, na sasa tumeanza katika nchi takriban 18. Na katika hili vyeti vya usajili, ni washukuru ndugu zetu wa TCCIA. Oscar, kwanza simama nikuone. Na mwenzako, niwashukuru sana. Mmefanya kazi kubwa. Hawa ndio tuliowapa jukumu la kutoa zile certificate of origin, vyeti vya uasili. Na hii kazi maana yake tumeenda kwa kazi kubwa sana. Zaidi ya vyeti 392 tuliweza kutolea. Biashara kubwa tumeweza kutrade katika nchi mbalimbali. Ndugu zangu, naomba niseme mafanikio makubwa. Tumefanya biashara katika maeneo mbalimbali, mazao ya aina ya kahawa, Tumeweza kuexport katika nchi ambazo ziko barani Afrika. Lakini mazao ya nyuzi, na hapa ndugu yangu dadangu Happiness alikuwa anazungumza na wenzake hapa jinsi gani tumeweza kutrade. Tukumbuke kwamba kihistoria nchi yetu, ukiangalia katika kilimo cha mkonge tulikuwa matajiri sana. Ukienda mkoa wa Morogoro, ukifika Kingolwira pale unaona mkonge, historia tumetoka mbali. Lakini ukienda Tanga, toka hapa Bweni unapoenda, kila unakopita katika wilaya ya Pangani na wilaya zingine zote, Korogwe, unaona uwekezaji mkubwa uliokuwa umewekwa katika zao la mkonge. Lakini kwa bahati mbaya sana, katika kile kipindi cha ubinafsishaji maeneo mengi yalikuwa hayafanyi vizuri, lakini watu tuliamini kwamba soko halipo. Sasa hapa leo tumepata a success story kwamba jinsi gani sasa mkonge demand ni kubwa kuliko supply. Piga makofi tafadhali. Manake tunakwenda mbele, na hasa hii minyororo tuliyoifungua kupitia mkataba huu ambao unatusaidia sisi wa Tanzania kuweza kufanya biashara. Naomba niwapongeze wote wale wawekezaji wa Kitanzania ambao wameamua kuthubutu kufanya hii biashara na kuhakikisha tunaweza kupata fursa kubwa ya kimaendeleo. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie Watanzania sisi tuna kila sababu la kujivunia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kule amepewa sifa maalum kama kinara champion wa sekta protocol ya kushughulikia wanawake na vijana. Piga makofi tafadhali. Sisi Watanzania tuna dhamana kubwa katika eneo hili. Rais wetu ameheshimika katika eneo hilo. Wenzake wote wamesema huyu ndio kinara wa EFTA katika ile protocol ya wanawake na vijana. Na jambo lile mnakumbuka lilitokea hapa Tanzania. Maana yake ni nini? Sisi tuna deni la kulipa. Jambo la kwanza, kwa sababu rais wetu ni miongoni mwa kinara champion katika eneo hilo, lazima tufanye vizuri katika swala zima la biashara. Lakini bahati nzuri katika nchi 8 zilizochaguliwa katika Guided Trade Initiative na Tanzania tupo. Maana yake tuna kila sababu ya kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo katika upande wa biashara. Tushukuru sana hasa Chamber of Commerce ya wanawake chini ya Mama Mary Sira, lakini dadangu Mwajuma hapa. Mwajuma simama hapa. Wameendelea kuhakikisha, wameendelea kufanya vizuri katika protokoli hii. Sasa wanahangaika na kutengeneza wanawake 50 mabilionea wataweza kufanya biashara katika soko huru la Afrika kupitia chemba ya wanawake Tanzania. Hongera sana Mwajuma, peleka salamu sana kwa Mama Mercy Sira. Hii ni faraja kubwa, na hasa manake safari imeshaanza ya utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kibiashara katika bara la Afrika lakini kutoka Tanzania, na hasa chemba hii ya wanawake. Ni wapongeze sana Mwajuma, uko vizuri sana, endelea. Leo hii sasa tunazindua mkakati wa utekelezaji. Sasa tumeshapata tool ya kutekeleza katika maeneo mbalimbali, na hata tukifanya evaluation tuna reference point, tumeanzia wapi, tuko wapi na nini tumetekeleza katika kipindi hicho. Niwapongeze Watanzania wote. Leo hii tunapozindua mkakati huu, manake ni nini? Manake inatupa message ya kwamba nini tunapata kufanya, tumekwazwa wapi katika bara la Afrika. Watu mbalimbali mlikuwa mnafuatilia katika mkutano wa mwenyekiti kuchagua mwenyekiti wa Afrika. Miongoni mwa hoja kubwa zilikuwa na jinsi gani utaunganisha Afrika kibiashara. Changamoto kubwa ilikuwa ni connectivity, issue ya logistics. Na hili naomba sana, ndio maana hapa nilitaka ndugu wangu Kihenzile aje hapa japo watoe salamu, kwa sababu nchi yetu ambao katika portfolio wao wanaosimamia imefanya makubwa katika nchi za bara la Afrika ambao imejipambanua, na hasa katika utekelezaji wa protocol hii na kutengeneza miundombinu itakuwa wezeshi watu wa kufanya biashara. Tanzania imekuwa ni nchi ya mfano. Aliyozungumza katika swala zima la usafiri, hizo consignment za kwanza zinasafiri kwenda katika nchi zingine za jirani. Lakini leo hii angalia, tulikuwa tunasafiri tunaenda Lubumbashi, maana ni biashara. Uzinduzi wa safari kwenda Kinshasa ni biashara. Lakini angalia swala zima connectivity inaongezeka katika nchi nyingine mbalimbali, maana yake ni biashara. Katika hili maana sisi Tanzania tuna unlock baadhi ya vitu vinavyokuwa ni changamoto katika swala zima la kuwezesha biashara katika bara la Afrika. Niwaombe wawekezaji na wafanyabiashara wa Tanzania ikiwemo wajasiriamali. Ya kwanza tutambua kwamba nchi yetu inajipanga vizuri kuhakikisha tunatekeleza katika maeneo haya. Katika jambo kubwa ni kwanza kuwezesha watu wadogodogo, startups na zinginezo. Hivi sasa serikali ina finalize stage za mwisho kabisa za kuja na sera, kutengeneza sera mpya kabisa ambayo hii inaenda kugusa swala zima la muendelevu wa biashara, ambayo hii maana yake ni nini? Kuona sasa biashara maeneo gani ambayo yatagusa zaidi kufanya biashara ziende vizuri. Tuna review sera na hivi karibuni tutaenda kukupatia uzinduzi wa sera hiyo kwa lengo kuona kwamba jinsi gani kusaidia sekta ya uwekezaji nchini mwetu isonge mbele. Lakini swala zima ku review ya sera ya viwanda vidogo ambayo tunasema jasiriamali ndogo na za kati, Ya mwaka 2003. Lengo lake kubwa ni kwamba kuona makundi mbalimbali yale yanayosema mwanzo ya startups mpaka ya kati, kusaidia ujenzi wa maeneo hayo, watu waweze kuzalisha, tuweze kupata bidhaa. Tuna kila sababu kuwa exporters wakubwa. Lengo kubwa kuongeza uchumi wa nchi yetu. Tukiwa uwezo wetu wa kuuza ukiwa mkubwa, tutaongeza pesa zetu za kigeni. Maana yake tutasababisha uchumi wetu uweze kusonga mbele kwa kiwango kikubwa. Katika hili ndio haya ni mazingira ya wezeshi. Ninakumbuka mwezi Oktoba mwaka 2024 tulifanya jambo kubwa la uzinduzi wa sera toleo la mwaka 2023, toleo sera ya mwaka 2003 akitolewa mwaka 2023 tulifanya Oktoba 2024. Malengo yake haya yote ni kuhakikisha kuwezesha misingi ya kibiashara wa Tanzania tuweze kusonga mbele. Katika hili ndio maana tuna kila sababu tunapoelekea katika biashara hii na hasa kuweka mikakati ya utekelezaji wa hii protocol. Tushukuru sana hasa kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwezesha mazingira wezeshi na kuvutia watu kuja kuwekeza nchini mwetu. Hili linasaidia sana kwanza watu wawekezaji ambao kutoka nchini mwetu wakafanya uwekezaji mkubwa, lakini kupata wengine under PPP au taratibu mwingine wakuja nchini mwetu kuja kuwekeza, lakini wana ile pata ile sifa ya kuwa na bidhaa asilia na kuweza kuexport katika nchi mbalimbali. Kama nilivyosema mwanzo, sisi tunaweza kupata fursa ya kutrade katika nchi watu bilioni 1.4. Lakini bahati nzuri ndugu yangu John hapa kutoka Kenya, ndugu yangu alizungumza faida tuliyokuwa nayo hasa kuwa katika hizi block mbili, block la East Africa na block ya SADC, ambao hapo ukiangalia net customers, consumers zaidi ya watu milioni 450 wale direct consumers. Manake hii yote manake tunafungua minyororo ile ambayo ilikuwa ni vikwazo katika upande wa biashara. Katika sera hii au mkakati huu wetu wa leo tunaenda kuzungumza hasa kushughulikia yale maeneo manane ambayo ni ya msingi. La kwanza, kuimarisha ushindani katika sekta binafsi. Na hii maana yake ni kwamba kuhakikisha sekta binafsi inaweza kutengenezewa mazingira wezeshi ya kupata mikopo yenye gharama nafuu, sio mikopo kandamizi, ambayo hii tunajua kwamba kina mama, vijana na makundi mbalimbali yataweza kuhakikisha kwamba wanapata kuimarisha ushindani wao katika sekta hii binafsi na hasa kupata rasilimali fedha na mikopo mbalimbali yenye gharama nafuu. Lakini mkakati huu, eneo lingine tutaenda kutekeleza ni kuongeza uelewa wa uwezo wa uzalishaji. Na hili ndugu yangu Ridhiwani alizungumza hapa, swala zima la awareness. Na hili tunataka tufanye kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wa mkoa, kwamba lazima tu create awareness kwa watu wetu. Vijana wengi, kina mama na hata wafanyabiashara wengine hawajui nini kilichopo duniani, kuhakikisha kwamba wana access hayo market na kuhakikisha kwamba swala la biashara linasonga mbele. Lakini kukuza biashara ya huduma, na hili tumeliwekea mkazo sana katika upande huu. Katika sababu ya service, katika upande wa biashara ya huduma tulikuwa hatufanyi vizuri zaidi. Lakini sasa hivi sasa tunaenda kujiwekea malengo jinsi gani tutaweza kuongeza tija katika swala zima la biashara ya huduma. Lakini eneo la tatu ni kukuza, ni swala zima kuwezesha wanawake na vijana. Na ndio maana hapa leo nitaka Ridhiwani uwepo, ambao hili ni eneo kubwa katika upande wa vijana. Mkakati huu maana yake unaenda kuangalia jinsi gani vijana wataweza kushiriki vizuri katika swala zima la biashara hii katika soko letu huru la Afrika. Lakini hali kadhalika wanawake. Na ndio maana hapa nilitaka ni recognize swala zima chemba ya wanawake kwa kazi kubwa ambayo wameanza kuifanya kuhakikisha kutekeleza protocol hii ambayo itasaidia sana katika swala zima la uchumi. Ndugu zangu, katika eneo hili lengo kubwa, jambo la kwanza, licha kutengeneza uchumi jumla, lakini swala zima la utengenezaji wa ajira kwa vijana wetu. Mara nyingi nimesema trend yetu ya vijana wanaozalishwa katika vyuo mbalimbali inaongezeka kila siku. Walioshuhudia graduation za mwaka jana wataona jinsi gani vyuo mbalimbali vimezalisha vijana wengi ambao wanakuja mtaani kwa ajili ya kuhakikisha wanapata ajira. Watu hao wengine wataenda katika sekta binafsi, wengine wataenda katika sekta ya umma, lakini wengine lazima katika sekta binafsi waingie katika upande wa biashara kuweza kushiriki vitu mbalimbali. Maeneo haya ndio maana kwamba mkakati huu unaonyesha jinsi gani ushiriki wa vijana utaweza kuimarika. Lengo kubwa ni kuona kwamba vijana wanashiriki katika kuaccess masuala ya masoko. Lakini swala lingine, kuwezesha biashara mtandao. Na hii ilikuwa ni changamoto kubwa, na hili sasa mpango huu, mkakati huu, lengo lake ni kuona kwamba jinsi gani tunaenda katika swala zima ya biashara mtandao. Nishukuru sana hoja iliyotolewa na wadau hapa kwamba vyeti vya uhalisia vilikuwa vinatolewa katika njia ya kianalogi. Sasa nishukuru sana wenzetu wa Chemba TCCIA, kwa sasa ndani ya kipindi kifupi kijacho wataweza kutoa hizi certificate kwa njia ya mtandao. Lakini sio hivyo tu, manake kuweka biashara mtandao sasa kuwa ni biashara kubwa katika nchi yetu, ambapo kuweza kutekeleza swala zima ya protocol hii yetu ya soko huru la Afrika. Lakini eneo lingine litauguswa ni swala zima kusimamia swala zima mifumo ya kisera na kisheria Ambao jinsi gani tutaweza kuiuisha mifumo hii. Lengo kubwa ni kwamba Watanzania waweze kushiriki vizuri katika swala zima la biashara, lakini vile kukuza biashara na kulinda walaji. Ndio maana hapa tuna taasisi yetu ya TBS. Mtu wa TBS simama bwana. Tuna taasisi ya TBS. Hawa kazi yao wataona kwamba kwa jinsi gani mkakati wa kusaidia swala zima kulinda walaji. Lakini tuna taasisi yetu ya FCC. FCC. Khadija Ngasongwa, DG wa FCC. Maanake kazi yao kuangalia mambo hata bidhaa feki. Jinsi gani wataweza kudhibiti swala zima bidhaa feki, kusaidia biashara iende halali. Kwa lengo kubwa ni kwamba kuisaidia nchi yetu. Kaa chini sana. Ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru wote. Niwashukuru kwanza kwa jambo hili kubwa ambalo leo tumekutana katika uzinduzi huu wa mkakati wa utekelezaji wa itifaki hii ya soko huru la Afrika. Niwaombe wa Tanzania, jambo la kwanza tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu achukue dhamana ya kuibadilisha nchi yetu katika kusonga mbele katika upande wa biashara na upande wa uchumi. Lakini jambo la pili, swala zima la mkakati wa nchi yetu na hasa katika ujenzi wa viwanda, ambao mkakati unakuja hivi karibuni kujenga viwanda 945 kwa lengo la watu kuajiri watu milioni 6.5, kati yao milioni 1,040,000 ni direct employment. Katika neno hili maana yake ni nini? Maana yake wadau wa maendeleo na sekta binafsi tutashiriki kwa pamoja katika kuhamasisha ujenzi wa viwanda, kutengeneza ajira kwa vijana, lakini hali kadhalika kujenga uchumi wa nchi yetu. Eneo lingine ni waombe taasisi za umma ambao kazi yao kufanya uwezeshaji, tuwe proactive kusaidia wajasiriamali, wafanya biashara, tusiwe wakwazishaji. Siku zote tumezungumza siku za nyuma, bahati mbaya taasisi za umma huko zamani zilikuwa kazi yake ni kufrustrate zaidi, sio kufacilitate. Imani yetu kubwa tunapozindua mkakati huu, nizitake taasisi za umma zote tuwe facilitators, tusiwe frustrators. Lengo letu ni kwamba tuwasaidie wafanya biashara na wawekezaji waweze kuaccess masoko haya kwa ukaribu zaidi na kwa urahisi zaidi, kwa lengo tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu. Nimefurahi sana na siku hii ya leo, na hasa kuwepo kwa mawaziri wenzangu na watu mbalimbali kutoka sekta mbalimbali, na hii inanipa taswira ifuatayo. Jambo la kwanza, tutahakikisha sasa katika jambo hili nililoliona hapa, tutaandalia utaratibu maalum wa kila mwaka tuwe na siku maalum ya FTA. Kwa lengo kubwa tunakutana sekta binafsi na sekta za umma na taasisi zote za serikali. Siku hiyo inakuwa na mdahalo, wapi changamoto, nani amekwamisha, nini tu unlock. Tutakuwa na siku hiyo. Na nikiwa waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, naomba nitamke kwamba itakapofika siku ya tarehe 24 kila mwaka itakuwa ni siku maalum, tarehe 24 mwezi wa 7 kila mwaka itakuwa ni siku maalum, na Wizara ya Viwanda na Biashara itaratibu siku hiyo na kushirikiana na wizara zote na taasisi zingine zote, na tutawaomba watu wadau wa maendeleo na hasa wafanya biashara, tunakuwa kama ni siku maalum ya kliniki ya kutatua changamoto za wafanyabiashara wanazokwama katika swala zima la soko hili la Afrika. Imani yetu, kama kuna changamoto ya aina yote, tutasema nani mchawi, nani anaotukwamisha, nani anaturudisha nyuma. Na hii itakuwa ni dhamira sahihi ya kusaidia nchi yetu hii, na hasa tukisema kwamba tuna dhamana sisi wa Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni miongoni mwa champion katika eneo hili kubwa zaidi. Na hili niseme nikiwa waziri mwenye dhamana, natangaza tarehe 24 mwezi Julai kila mwaka itakuwa siku maalum ya siku hiyo. BRELA atakuwepo, TBS atakuwepo, FCC atakuwepo, TRA awepo, kila mtu awepo hapa. Jambo lililokwama katika mwaka mzima tutashikana mashati hapa. Nani aliyokwamisha Watanzania wakashindwa kuaccess soko hili la watu bilioni 1.4? Na hili maana yake ni dhamira nzuri ya kuona kwamba kila tunalolipanga lazima lipate utekelezaji. Wazalamu wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali, hakuna linalosemwa tofauti na kwamba alafu linalotekelezwa nini tofauti. Tunasema zilongwa zitendwa, tutalolisema lazima tukalitekeleze. Na mimi namuomba Mungu sana, Mheshimiwa Rais, ikimpendeza tena impendeze tena, tuwepo katika viwanja hivi tuwasaidie Watanzania. Haya ndio maombi yangu makubwa. Ndugu zangu, leo natangaza rasmi siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 kila mwaka ni siku maalum ya nini? Taasisi zote za serikali tutakutana, ni kliniki ya kutatua matatizo yaliyokwama ndani ya mwaka mzima, watu wameshindwa kufanya biashara. Tunataka tuende kwa kasi, kwa vitendo, tuisaidie nchi yetu, tumsaidie sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake hiyo. Imani yetu kubwa, kwa pamoja tukiwa na ushirikiano huu kwa pamoja kulenga nchi yetu isonge mbele, Tuna kila sababu ya kufanya vizuri. Mwisho sio kwa muhimu, ni washukuru wote mliofanya maandalizi ya tukio hili na hasa UNDP, ni washukuru sana. Ni washukuru balozi wa Japan, shukrani sana. Ni washukuru wataalamu wetu. Ni washukuru wote mliokuja kwa pamoja katika jambo hili kubwa kwa kuacha muda wenu. Lakini mwisho sio kwa muhimu sana, ni waombe ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi lazima tukajitokeze tukapige kura. Hili ndio ombi langu la kwanza. Jambo la pili, amani na usalama ndio jambo la msingi. Haya yote tunazungumza mambo ya biashara hayawezi kufanikiwa kama nchi itakosa amani, itakosa utulivu. Wafanyabiashara wale mitaji yao wanaokopa pesa benki, mitaji hiyo watafilisika endapo amani katika nchi inakuwa haipo. Niwaombe ndugu zangu, sisi wafanyabiashara na wawekezaji ndio tuwa wa kwanza kupeleka slogan ya amani na utulivu. Lakini mimi kwa fursa hii nimwombee Daktari Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimwombee afya njema, na mama anahangaika kwa ajili ya Watanzania. Tuombeane kila mmoja, kila mmoja atimize wajibu wake katika eneo lake, na hasa tuweze kufanya vizuri. Imani yangu kubwa, sauti yangu ni ndogo, lakini imesikika. Imesikika kwa mustakabali mpana wa taifa letu hili. Kubwa zaidi, wataalamu wa serikali, fanyeni kazi kwa juhudi na maarifa bila kuchoka. Tuwasaidie watu tukifahamu hiyo kazi ni sehemu ya ibada katika maisha yetu. Tukifanya hivi, tukiokoa mitaji ya watu wasipofilisika, tutakuwa tumefanya mchango mkubwa katika kufanya ibada ya kuokoa maisha ya watu. Waliokuwa katika panel discussion nilikuwa nawaangalia wengine. Nilikuwa nasema kwa mfano yule dada kibonge umejaa, mtaji wake ukifilisika atakonda ndani ya siku mbili. Manake nini tuwasaidie? Happiness huko? Hey, piga makofi tafadhali. Happiness biashara yake yuko vizuri. Alafu mwenye nini? Hey. Kwa hiyo Happiness, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tuwasaidie, kila mmoja afanye kazi ya kumsaidia mwenzake, ni kama ni ibada katika maisha yetu haya, kwa sababu nchi yetu tunataka isonge mbele. Uchaguzi unakuja, tuweze kuliombea taifa letu bila kuchoka. Dadangu Fatuma Mabruku, nikushukuru sana. Umetoka Zanzibar, hujalala, hujapumzika. Mungu akubariki sana kwa hii kazi kubwa umefanya kwa kuongoza timu ya wataalamu. Baada ya machache sasa niliyozungumza leo, hii ndio shida ya wanasiasa. Kihenzile kapewa dakika 2, kaja hapa kapiga 7. Ridhiwani kaja hapa anasema mheshimiwa anachomekea kidogo, kapiga 10. Wanasiasa siku zote tukipewa jukwaa unazungumza sana, alafu bila aibu unasema kwa haya machache. Umekausha macho watu wanakuangalia. Na mimi naomba niseme kwa haya machache sana, kwa unyenyekevu mkubwa, sasa natamka rasmi kwamba mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa mkataba wa FCTA umeanzishwa rasmi. Twende tukashirikiane, tukashindane na tukaijenge taifa letu na Afrika yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Jamani, makofi hayo mengi hayatoshi. Na ningeomba sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna itifaki tu ndogo hapa, lakini ningeomba usaidizi kidogo, hii podium iweze kusogea upande huu. Naomba manpower hapa tafadhali. Tusogeze kwa hapa. Igeukie kule. Sogea mbele kidogo. Sorry, sorry, sorry. Asante sana, na ningeomba pia meza kuu msogee hapa mbele tafadhali. Mr. Hashimoto and Mr. John as well. Screen itatokea pale.
Okay.
So you'll join here, you press a button.
Hashimoto? Lawrence?
Kwa mimi kushoto.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Mimi niko sawa.
Baada.
So ladies and gentlemen, what is going to happen right now? Honorable guest of honor will officially launch our strategy by pressing a button, and then on the screen, we are going to witness the countdown. And once the countdown has reached 0 and the unveiling of the strategy has been displayed, we are going to give the biggest round of applause.
Waombe watu wakae sasa.
Okay.
Sasa waandishi wa habari nao wamekuwa wengi hao.
Sawa. Sasa naomba kwanza nitoe maelekezo alafu tutapokea maelekezo ya mheshimiwa.
Hautosha, au asimame tu.
Au wache wasimame.
Wache wasimame wapate kuona.
Okay, kwa hiyo tutakachokifanya jamani, tukiwa tumeona tumeendelea kusimama, mheshimiwa mgeni rasmi atabonyeza kitufe hapa, alafu tutapata countdown na nitaomba tutahesabu wote ili kuongeza hamasa kutoka 10 mpaka 0, alafu wakati ile strategy imefunguliwa basi tutashangilia sana. Zingatia neno sana.
Sana.
Ehe. Alafu baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Kwa hiyo macho yatakuwa kwenye screen kule, na mheshimiwa mgeni rasmi amesema tuendelee kusimama ili tuweze kuona vizuri kule. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa ubonyeze kitufe. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Makofi mengi tafadhali. Uzinduzi rasmi wa mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa mkataba wa AfCFTA umezinduliwa rasmi siku ya leo. Makofi kina mama, vigelegele tafadhali. Yes. A big round of applause, ladies and gentlemen.
Hivi vitu lazima kutoka Zanzibar hivi. Hivi vitu lazima kutoka Unguja hivi.
Safi kabisa.
Hongera sana yani. Ah, hivi vitu vya Unguja hivi.
Makofi tena mengi tafadhali.
Brother, hongera sana. Hongera sana brother. Ah, jambo jema bwana.
Naam. Na mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda kule Unguja mambo haya fataki ndio mambo yao. Kwa hiyo hii idea ilitoka Unguja hii kwamba wekeni moto uwake. Basi ningeomba tusogee meza, tusogee hapa mbele, hapa chini ili tuweze kuukabidhi mkakati wetu uweze kuukata, alafu utatoa kopi meza kuu tafadhali. Naomba tuendelee kuwepo pamoja. Mr. Hashimoto as well, just line up. Ningeomba mheshimiwa tukukabidhi hiyo makofi mengi tafadhali. Haya, naomba sasa tuweze kuzigawa kopi kwa waheshimiwa alafu tupige picha pamoja. Ehe. Safi kabisa. Sasa basi mtatuonyesha ili waandishi pia waweze kupata coverage. A big smile. Nice. Kwa tabasamu njema. Makofi jamani, mabibi na mabwana. Uzinduzi huu ni hatua kubwa sana.